وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. صدق الله العلي العظيم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء حزننا وشفاء أمراضنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم آنس به وحشتنا ونور به قبورنا. اللهم اجعل القرآن زيادة في أعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين آمين. إخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii ya leo. Na leo darsa yetu tumekutana wakati wa alasiri. Nimefurahi ustadhi aliponishauri darsa hii iwe wakati wa alasiri, kwa sababu nilikuwa napata uzito kidogo kiasi. Jumanne na leo Alhamisi huwa nakosa darsa yangu pale kwangu msikitini, nakuja darsa yenu hapa. Siku zingine huwa tunapishana na imamu wa msikiti Nuru, mimi nikija kwake anakuja kwangu. Sasa ikawa nahisi dhiki na ni ahadi tuwe na hizi darsa kumuunga mkono Ustaz Salim, lakini alipotoa ili wazo nikaona zuri. Dhuhuri nitawahi darsa yangu pale, kisha Jumanne na Alhamisi nitawahi alasiri hapa kwangu, nitawahi na nitawahi hapa. Darsa yetu ni tafsiri ya Surat Fatir. Tumefika aya ya 4 katika aya za Surat Fatir, na aya ya leo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani anna ma'arakata al-batil, ma'arakata al-haqqi wal-batil azaliya. Allah anatueleza kwamba vita baina haki na batil, baina al-imani wal-kufr. Tukisema haki na batil, yani imani na ukafiri, Uislamu na ukafiri. Al-haqqu huwa al-islam wal-batilu huwa al-kufru. Vita baina ya haki na batil, baina imani na kufri, baina Uislamu na ukafiri ni vita vya tangu, maarakatun azalia, ni vita vya zamani sana, vita vya kale kweli kweli. Ni vita min awwali dhuhuri bani al-insan ala wajhi al-ard. Hivi vita havianzi leo, ni vita vimeanzia tangu mwanadamu akiwa katika ardhi hii. Na tukisema tangu mwanadamu, tunaanzia Adam alayhi salam. Nabii Adam alipofundisha sheria, wako walizikubali, wengine wakakataa, wakapinga vita vya haki na batili vya zamani. Walhaqu daiman lahu a'da, na haki siku zote ina maadui. Haki ni ukweli, haki ni usawa, haki ni tauhid, yani kusimamisha dini yenye msimamo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo hivi ni vitu vyote vina maadui. Kuna watu hawapendi haki, hawapendi ukweli. Wewe utakuwa rafiki ukiwa mrongo. Kuna watu hawapendi Usawa. Unapowafanyia watu usawa, wanakuona wewe unawaharibia. Kwa hivyo haki ina maadui. Kuna watu hawapendi Uislamu. Unapojitokeza kuidhihirisha haki na kuitangaza haki, ujue kwamba wewe umeamua kupambana vita na watu, na ni vita vikali kweli kweli. Unapojitokeza kusimamisha Uislamu, watu waishi maisha ya dini, ujue utapoteza marafiki wengi, hutakuwa na rafiki, watu watakuchukia na sababu wewe huioni. Kwa sababu gani? Wengi wanataka uhuru, wengi wanataka kufanya yao yanayowapendeza, lakini wewe ukiamua kwenda kinyume na wao, mathalan tuchukulie hivi, wewe unapokuwa si mlaji merungi, mfano rahisi, wala si mvutaji bangi, wala ushughuliki na ulevi, na huonekani maskani na watu, yani zile anasa za watu mitaani wewe huko nazo, basi utaona wengi wanakutenga. Sababu nini? Yani wewe huendi na fikra zao, wewe si kama wao, kwa hivyo wewe huwafai. Na lao watakuwa kwenye mazungumzo yao, ukikaa pale watakuacha peke yako, wataondoka, umewaharibia kile kikao, kwa sababu mazungumzo yao sio yako. Wewe ukikaa pale ufanane na wao. Mwizi au mtu ambaye hasali anakuchukia wewe unayesali, ajabu, bila sababu, hakupendi tu. Sababu gani? Wewe wamwaibisha kule kusali kwako, wamfanya yeye aonekane tofauti na. Ungekuwa na wewe husali ingekuwa bora moja. Lao wanadamu wote ingekuwa walevi, walevi wangesikia raha sana, sote tunalewa. Lakini kwa kuwa wewe hulewi, hawa wana sasa wewe wawaharibia, yani waonekana wao ni wapotevu, wewe ndio mtu wa maana. Kwa hivyo mara nyingi haki huwa haipendwi na ina maadui. Ndio manabii walipokuja kuisimamisha haki walionekana watu wabaya sana, walipigwa vita ajabu. Yaani mtu ambaye yeye ni mwaminifu, mtu mwenye ubinadamu wake na mtu mwenye heshima zake, anapigwa vita mjini kama kwamba ni mwizi, ni muuaji. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Maka alipokuwa hajakuja na habari za utumi, alikuwa kipenzi kwa Makureishi sana, walikuwa wanampenda kweli kweli, kwa wakamwita Sadiqul Amin. Lakini alipokuja kusimama na haki, tauhid, watu waache kuabudu masanamu, alipewa majina mengi: mwenda wazimu, kaitwa mchawi, ameitwa mshairi, msanii. Basi kila mmoja ikawa hana haja naye, hawamtaki kabisa. Maneno yake wasema huyu ni kuhani, yaani majina yote mabovu amepewa yeye, yote ni uadui na haki. Daiman alhaqu lahu a'da. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume alipoteremshiwa Qur'an akageukwa na watu wa Makka, watu wakambadilikia, wakaanza kumtukana na kumpiga vita. Mtume alipata dhiki kiasi, Mwenyezi Mungu akawa anamliwaza. Allah subhanahu wa ta'ala akhadha yuwasi nabiyahu alayhi salatu wassalam, kaanza kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja katika maliwazo yaliyokuwa yanatoka kwa Allah ni aya kama hii. Mwenyezi Mungu anasema, wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik. Muhammad, wewe kuitwa mrongo na kukataliwa kwamba si nabii, hilo lisikupe kero, lisikutie tumbo joto ukakosa raha. Faqad kudhibat rusulun min qablik, washakanushwa mitume wenzako. Lasta awwala man kudhib, Walan takuna akhira man kudhib. Ya Muhammad, wewe si mtu wa kwanza unakataliwa, unaitwa mrongo. Waliitwa waongo manabii wenzako tangu nyuma, na hutakuwa wa mwisho wewe. Yoyote atakayekuja na maneno haya uliyokuja nayo, lazima na yeye atakuwa mrongo ila qiyami saa. Hali itakuwa hivyo mpaka kusimama dunia. Kwa hivyo hakuna anayesimama na haki akawa rafiki wa wengi, anakuwa adui. Na hali hiyo ndiyo aliyopitia manabii. Ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala akawa humhadisia mtume visa vya manabii wenzake, Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Sayyidina Nuh, kadhabu abdana wa qalu majnunun wazdujir. Katika surati Al-Qamar Allah anasema kadhabu abdana, walimkanusha mtume wetu Nuh, waqalu majnunun, wakadai kwamba Nuh ni mwenda wazimu, wazdujir, atolewe ndani ya mji. Kawaida mwendawazimu hakai na watu. Anatueleza katika surati Al-Qamar asema kadhabu abdana, walimkanusha mja wetu Nuh alayhi salatu wassalam, waqalu majnunun wazdujir, na wakadai kwamba Nuh alayhi salam ni mwenda wazimu, wazdujir, atolewe katika mji, yani ni mwenda wazimu, hafai kuishi na sisi. Sayyidina Nuh ameitwa mwenda wazimu. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipokuja kukabiliana na Firaun kumpa da'wa wakiwa na Harun, walijadiliana, ikafika mahali Firaun akawaambia watu wake, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyo mtume aliyetumwa kwenu ni mwendawazimu. Musa aliitwa mwendawazimu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Dhariyat yasema kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Bas tabia ni hiyo, ndiyo hali ilivyokuwa. Hakuna nabii alikuja kwa watu wake kueleza haki isipokuwa walidai kwamba huyu mtume ni mchawi na ni mwendawazimu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa visa hivi anajaribu kumliwaza mtume kwamba usivunjike moyo, ndiyo hali. Haki ina maadui na haki inachukiza. Kwa hivyo wewe endelea kuitangaza haki. Manabii wenzako walisubiri, walitukanwa, wakatolewa kwenye miji yao, basi na wewe lazima upitie mifano hiyo. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam katika mazungumzo yake na Mola wake siku moja alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab la tubqi li aduwan, Mola wangu mimi nakuomba usinibakishie adui, yani yoyote ambaye wamjua ni adui yangu mchukue, nisiwe na adui mimi, mpinzani wangu yoyote wewe malizana naye. Faqala Allah ta'ala ya Musa hadhihi sunnati fi khalqi, akaambia Musa hadhihi laysat li, akaambia mipango hiyo unayoitaka wewe sio mipango yangu. Sunnati fi khalqi, hiyo ndio mipango yangu itakavyokuwa. Lazima kuwe na maadui, yani nabii lazima awe na mpinzani, lazima mwenye kuzungumza haki akabiliwe na upinzani. Lengo la Allah ana sababu. Wewe utajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu abakishe kufara ala wajhi al-ard, makafiri katika ardhi, tena awape na nguvu na satwa na saitara, wameutawala ulimwengu, wametawala uchumi wa dunia mzima, na wana nguvu, teknolojia na kila kitu, wanawatesa wale walioamini, yani wanawazuia muuminin juu ya imani, wanawakera, wanawaadhibu. Leo angalia namna gani walio na msimamo wa iman hudondolewa mmoja mmoja kwa jina la kwamba ni watu wabaya, wakapelekwa katika Magereza na jela, wafungiwa huko, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha tu hivi. Kwa nini awache watu kama hao? Mwenyezi Mungu angewamaliza wote wakaondoka, lakini Mwenyezi Mungu anawabakisha na kuwapa zile nguvu. Lengo lake ni mtihani kwa waja wake, kuangalia subra yao na kusimama kwao juu ya haki. Kama vile tunavyoona Mwenyezi Mungu ikifika ule muda huchukua hatua. Kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud idh hum alaiha qu'ud. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu wa qaum wa ashabul ukhdud alipoamua, lakini Mwenyezi Mungu ameweka ni mtihani. Ahasiba an-nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wewe huwezi kusema umeamini uache tu hivi hivi, lazima upate mitihani. Kwa hivyo ni kawaida, kullama tamarrasa al-insanu fi al-haya, mwanadamu namna atakavyoishi katika maisha yake, lazima hunaka mataibun sayulaqi, kuna mitihani, shida, dhiki, na hii mitihani ni kujulikana imani yake kiwango chake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia subiri, waliudhiwa manabii wenzako. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya iliyofuata ya 5 anasema ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haq, enyi wanadamu, inna wa'da Allahi haq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ana mito yake huwaita waja wake. Kuna nidaat tofauti ndani ya Qur'an. Wito wa kwanza Mwenyezi Mungu hutumia ni hii ya ayuha nas, na wito huu Mwenyezi Mungu huwaita wanadamu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, aliye Muislamu, kafiri, ya ayuha nas. Na huu mwito Mwenyezi Mungu hutumia katika sehemu fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza kuhusu tauhid, ulimwengu wamjue Mwenyezi Mungu, wamwabudu peke yake. Suala la tauhid Mwenyezi Mungu hulizungumza kwa binadamu jumla, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia kuhusu kiyama au kuhusu wanadamu kufufuliwa na kuhesabiwa, kadhalika hutumia mwito huu, kwa sababu tauhid inamhusu kila mtu. Kila kiumbe anaitwa mwanadamu anawajibika kumwabudu Allah. Kwa Mwenyezi Mungu huzungumza na watu wote. Kiyama kitasimama kwa kila mtu, abaguliwi. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un adhim. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia ayuha nnasu, anasema kiyama. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ogopeni siku baba hatamfaa mwanawe wala mwana hatamfalia chochote, hatamfaa lolote babake. Kila mmoja atamkimbia mwenzake na kila mtu atakuwa anafikiria juu ya nafsi yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuja kuzungumzia furuu din, anazungumzia sheria, hukumu za dini, Mwenyezi Mungu huwachuja watu fulani. Hasemi ya ayuhan nas, kwa sababu yale anayotaka kuyazungumza hayawahusu binadamu wote. Wale wengine hawamo wala hawatatekeleza wala hawatamsikia kama Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huzungumza na watu maalumu, na hawa ni kina nani? Wale wenye imani, ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu hawa wako hai, wana masikio yao yanasikia, na wakisikia wanaitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kafiri ni mayit, innaka la tusmi'u al-mauta, wewe huwezi kuwafanya maiti wasikie. Maiti anayekusudiwa hapa si maiti wa kaburini, maiti aliyo kaburini anasikia. Ajabu ni hiyo, ndugu zangu Waislamu, wewe unapokwenda kumtembelea ndugu yako aliyezikwa, ukitoa salamu kwake anasikia na anajibu salamu yako, na anajua huyu aliyekuja ni mwanangu, ni ndugu yangu. Lakini kuna maiti ambaye ni maiti hayuko kaburini, na hata afadhali aliyoko ndani ya kaburi, Huyu ni maiti yuko hai, anatembea, anazungumza, anakula, anafanya shughuli zake, lakini ni maiti. Ni maiti, yani moyo wake umekufa, hakuingii lolote la kheri, hasikii sauti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuzungumza na wanadamu ambao yani watakaosikia, anazungumza na muuminin, ya ayyuhalladhina amanu, analeta sifa ya imani. Hapa Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqq, enyi wanadamu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Ma huwa wa'dullah, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Wa'adana Allahu bil maut, ahadi ya Mwenyezi Mungu kwetu ni mauti. Mwenyezi Mungu alituahidi kwamba sisi tupo, lakini lazima tutaondoka. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alayha fan. Hii ndio ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alituahidi kwamba kila kiumbe kilicho na roho lazima kikutane na mauti. Kullu hayyin sayamut wala yabqa illa dhul izzati wal jabarut. Yoyote lazima aonje mauti, atakayebaki ni Allah peke yake. Hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wa'dullahi haqqun la mahala, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli na hilo halina budi, ndugu yangu Muislamu. An tazula as-samawati wal ardu ahwanu ala Allahi min an la yaqa wa'duhu, kuanguka mbingu na ardhi, zivurugike hizi mbingu na ardhi, ulimwengu uondoke, ni jambo rahisi kuliko ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba isiwe. Yani afadhali dunia itavurugika yote iishe, mbingu zitachanika chanika, hakuna mbingu tena wala hakuna dunia, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu hakuna ahadi haitakuwa. Wallahu la yukhlifu wa'da inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, na Mwenyezi Mungu anaonyesha kweli hivyo. Yani tunaona ahadi hiyo inadhihiri kila leo, hatumalizi mwezi mmoja, pengine hata wiki moja, wiki mbili, lazima tubebe mtu kwa jeneza tukamzike, au halifanyiki hilo ya? Inaendelea na wa'da Allahi haq. Yani Mwenyezi Mungu ameahidi lazima aliyoko katika ulimwengu aondoke, mughadara bila auda. Tena utaondoka wewe, ukiondoka urudi, intaha amru. Hata anayekufa amekufa asubuhi, tumemzika, kwa bahati mbaya hawezi tokea jioni mtu katika familia aseme limadha fulanu lam yarji taakhar, mbona fulani hajarudi mpaka sasa, amechelewa. Haitokei hata kwa bahati mbaya. Akishakufa ni uhakika kwamba huyu, akishatatiwa kwenye ile sanda, ni uhakika kwamba huyu harudi tena, khalas. Mtu hushukuru, aliye wake anashukuru kabisa kwamba huyu hatumuoni tena. Hata fulani akiuliza mama ametuacha, hayuko na sisi. Ahadi ya Allah, inna wa'da Allahi haqqun. Na Allah subhanahu wa ta'ala suala hili amelipanga kwa mpangilio wa ajabu sana. Hakuna jambo ambalo limethibitisha ufalme wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake kama mauti. Yaani mwanadamu anaweza pingana kwa mambo mengi, lakini ikifika suala la mauti halina masahara. Hapa mwanadamu yoyote hukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mfalme peke yake, kwa sababu wameondoka wengi wenye nguvu zao, wafalme wenye jeshi na ulinzi mkubwa, na anakufa watu wanamuona.
Wanakusanywa madaktari ulimwengu mzima. Mfalme inapokuja habari kwamba kuna daktari mzuri yuko wapi dunia hii, anaitwa na analetwa pale. Madaktari wanamzunguka yule mtu kwa bidii yao kubwa, na kila mmoja na ujuzi wake, lakini hufika mahali wakawaambia wenye mgonjwa kwamba bana, hapa hamna matumaini. Wayani wanapiga saluti kwa Allah kwamba bana, hapa ujuzi wetu umeishia hapa, tumejaribu uwezo na maarifa na dawa tunazozijua tunazoziamini hamna, na anakata roho kwisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falaula idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Allah anasema wakati nyinyi mmemzunguka mmoja wenu yuko katika sakarati almaut, na ni mtu muhimu sana kwenu, ni rais wa nchi, ni nguzo ya familia, ni tajiri mkubwa, wananufaika wengi kupitia kwake, ni mtu ana faida nyingi sana, hafai kuondoka. Sisi tunatoa roho yake kama hamkubali kwamba sisi ndio wenyewe, tukitoa hii roho irudisheni, tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kama yuko kweli anaibisha Mwenyezi Mungu siye mfalme na Mola wa haki wa kuabudiwa, basi Mwenyezi Mungu anamchallenge kwa hilo. Mimi nikitoa roho ya mtu wako, wewe irudishe, na ikiwa haikuwezekana basi unawajibika usujudu, ukubali kwamba Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye wa kuabudiwa. Mauti ndiyo alama kubwa Mwenyezi Mungu alionyesha katika dunia kwamba yeye ndiye mwenyewe. Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal haya. Na almautu yatahaddadu bitariqati allati tahyaha. Na mauti, ndugu yangu Muislamu, kile kifo cha mtu kinakuja kwa ile njia wewe ulivyoishi duniani. Namna ulivyoishi katika ulimwengu wako ndivyo utakavyoondoka ulimwenguni, ndivyo kifo chako kitakavyokuwa. Watu wanakufa hali tofauti, lakini mauti ya mtu, kifo chake kinakwenda sambamba na maisha yake na uhai wake. Fa idha amdaita al-umra fi ta'ati Allah kana al-mautu ursu al-mu'min. Ikiwa katika uhai wako uliutumia ule umri katika taa ya Mwenyezi Mungu, hukumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, macho yako uliyafumba kuangalia haramu, ulijikana kusengenya, kufitinisha, kuharibu uhusiano wa watu, umejizuia na machafu katika uhai wako, umeacha yote yanayomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila saa na dakika ulikuwa ukifikiria mambo mema, kufanya mazuri kwa Allah, basi maut ursul mu'min, mauti itakuwa ndiyo tuhfa, ndiyo kama kitulizo na ndiyo raha kwako. Mu'min hakuna kinachomfurahisha kitu kizuri anachokisubiri kama mauti, kwa sababu ikiwa wewe umeishi vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, basi wewe maskani yako ni janna, na kinachokuzuia wewe uende janna ni mauti, unangojea kufa. Kwa hivyo kifo, Mtume anasema almautu tuhfatul mu'min, mauti ndiyo yani faraha, kitu kizuri kinachopendeza, kinachomfurahisha mu'min. Ingawaje mwingine mauti anaichukia, hataki mauti. Kwa sababu gani? Anajua sababu. Abdul Malik bin Marwan alikuwa mfalme, wakati wake kulikuwa na mwanachuoni anaitwa Abu Hazim. Alialikwa siku moja Abu Hazim na huyu mfalme, akashinda kwake. Mfalme akawa na maswali mengi. Katika maswali aliyouliza akamuuliza, ya Aba Hazim, ma lana nakrahu almauta Kwa nini sisi huwa tuchukia mauti? Kwa nini mtu hapendi kifo?